Mvutano kuhusu usimamizi wa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta ulidhihirika wazi mbele ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji wa umma, utawala na masomo. Hii ni baada ya kubaini kwamba aliyekuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Profesa Olive Mugenda amesajiliwa kuwa mshika amana wa kudumu kupitia kampuni inayostahili kuendesha hospitali hiyo. Wakati huo huo, jaribio la wabunge kubaini ukweli kuhusu ufunguzi na hatimaye kufungwa kwa Chuo Kikuu cha Kenyatta bewa la Kigali, Rwanda lilitibuka baada ya aliyekuwa waziri wa elimu Fred Matiang'i kukana kuhusika, naye mkuu wa Chuo Kikuu cha Kenyatta Paul Wainaina na mtangulizi wake Olive Mugenda wakitofautiana wazi mbele ya wabunge.
Honorable Chairman, I believe before I respond, you can give me a minute to say this.
Baada ya kuwa gizani kwa takriban mwaka mmoja, hatimaye aliyekuwa waziri wa elimu Fred Matiang'i alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji wa umma, utawala na elimu, japo kwa njia ya mtandao, ili kujibu maswali kuhusu ufunguzi na hatimaye kufungwa kwa chuo kikuu cha Kenyatta bewa la Kigali, Rwanda.
The campuses were closed by the regulatory institutions in Tanzania and in Rwanda. The Commission for Higher Education in Rwanda, CHE, and the Tanzania University Commission, TUC, disallowed these campuses and closed them.
Wakati huo malumbano kuhusu usimamizi wa hospitali ya mafunzo na rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta yangalipo. Hii ni baada ya kubainika kwamba aliyekuwa mkuu wa chuo kikuu cha Kenyatta Profesa Olive Mugenda amesajiliwa kuwa mshika amana wa kudumu wa hospitali hiyo.
So that means you were just around the institution as a trustee. Because what is the exit clause that says when you leave the institutions, you are no longer the trustee?
Kwa mujibu wa stakabadhi zilizowasilishwa bungeni, Profesa Mugenda anaweza tu kuachilia wadhifa wake kwa kujiuzulu.
She's the one who established this trustee. And Chair, if she had good intentions, should have handed over to the VC, because it is in accordance to the law that when you go, you hand over all the properties to the incoming CEO of the university. But then, Chair, here, it is only by resigning. It's not by leaving the university that somebody else has come in, by resigning. So she should tell us whether she resigned as you asked her.
What happened now that their trust deed is being done in her name and she's not there?
And this is what it says. The trustee or any shall be entitled to retire at any time upon giving written resignation. So have you resigned?
Chair,
No, have you resigned?
Chair, can I just say something? You know, it's good for me to give time.
No, no, no. No, no, so that we...
When I left, I think it's good. I have a right, Chair, to answer you.
No, but you will not run the committee, okay?
No, I'm not running. I didn't even remember, Chair, because I left a week later. I didn't even know that it is.
You see, this was registered. It is active.
Yeah.
So you have not retired. And in terms of the appointment of other trustees, is that you, a majority of you, between the two of you, will sit.
Wabunge walimtaka Profesa Mugenda kueleza ni kwa nini hata baada ya kukamilisha muda wake wa kuhudumu chuoni Kenyatta haja kwa hiari kuondoka. Shadrack Miti, KTN News.
Rais William Ruto ameamuru